Hicho ni kiasi kidogo tu, lakini kama unahitaji zaidi nitakupatia. Kikubwa kuwa huru na mimi mpenzi. Vipi, ulifanikiwa kuzungumza naye?
Ndiyo, lakini bado amekuwa mgumu.
Usijali, najua siku moja shida zitamfanya abadili mawazo yake.
Unamaanisha nini?
Acha muda ufanye kazi yake, ila najua mwisho wa siku Sandra lazima atanihitaji mwenyewe.
Mbona umechelewa sana kurudi mpaka napata wasiwasi jamani.
Bibi, nilienda kutafuta kazi lakini nimekosa.
Mungu wangu. Mashaka yangu pindi Chevu atakapokuja, sijui nitamlipa nini. Kama aliweza kunieleleza barabarani kama vile, atashindwa nini kuchukua chochote kitu ndani?
Usiwe na wasiwasi bibi. Mimi na imani Mungu anatuona na anaona hii hali tunayoipitia. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuwa na wasiwasi. Ipo siku na sisi wenyewe tutapata na tutamlipa huyo Chevu hela yake na hakutakuwa na makelele kabisa.
Basi nenda kachukue miogo nilichemsha kidogo, kwa sababu najua hujapata chochote kitu.
Yaani masaa 24 yapite, alafu pesa yangu wasinilipe. Hapo ndio watapojua kwamba mimi sidhulumiki. Kudadadeki. Yaani mimi kwanza ugomvi wangu kama kilema. Nikikukosa pua na kung'ang'ania kolomelo, afe kipa afe beki. Na wale hawaniwezi. Sawa nijui. Utaona hizi katika matiti.
Mume wangu, mbona siku hizi umekuwa kurudi nyumbani usiku sana? Kuna nini huko nje?
Hakuna chochote kinachoendelea zaidi ni ubizi wa kazi tu.
Hapana, mimi ni mke wako, nahisi kuna jambo unanificha wewe.
Wewe ni mwanamke humu ndani, hiyo tabia ya kunichunguza imeanza lini? Naomba ufuate majukumu yako.
Hivi Sandra, ulifanikiwa kupata kazi?
Hapana, bado sijapata rafiki yangu.
Kwani bado unamkataa Mwakyoma?
Suzi, mimi sitaki kuwa sababu ya ndoa ya mtu yeyote kuvunjika. Embu fikiria kama mimi ndo ningekuwa mke wa Mwakyoma, alafu nikaja nikagundua mume wangu ananisaliti na binti ambaye nafahamiana naye kabisa. Wewe unafikiri ningejisikiaje? Sitaki kabisa kujibeba hiyo dhambi, kwa sababu hata mimi ni mwanamke. Leo kesho naweza nikaolewa. Vipi mume wangu akinisaliti? Wewe unafikiri nitafurahia?
Tatizo lako ndio hilo Sandra. Hebu angalia maisha yako, muangalie bibi yako. Kwa nini usimkubali Mwakyoma akawa sehemu ya maisha yako eh? Siku moja moja anakuja kwako Sandra, nakuta unanukia perfume ya 200,000 huko 300,000, lakini kila nikija harufu ile ile ya moshi. Ah, sijui kwa nini ubadilike rafiki yangu.
Leo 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 kazi ipo leo. Na mimi ndo naimaliza hii shughuli. Nimefuata hela yangu. Nimefuata hela yangu. Sasa hivi umekuwa kiziwi. Nimefuata hela yangu.
Lakini haya tumeshayazungumza. Sasa nini tena kingine Chefu? Nimekwambia hela yako mimi nakuletea.
Chunga mdomo wako. Wewe fanya huo mdomo kama panya wa Mtwara tu. Nimekupa masaa 24. Umechezea chezea. Sasa yameisha. Sitaki kitu chochote zaidi ya hela yangu tu.
Kaka, samahani, naomba umvumilie bibi yangu. Wewe mwenyewe si unaona tuko nyumbani hatujatoka. Yaani hatujafanya kitu chochote. Sasa hiyo hela sisi tunaitoa wapi?
Hapana. Yaani hapa leo sisikii la mwazini wala la mnadi swala. Kilichonileta hapa mimi ni pesa yangu tu. Unajua mimi nitaingia humu ndani nitachukua takataka zenu. Kwa sababu kama vyombo hamwezi kumiliki nyinyi. Nyinyi mnamiliki takataka tu. Nitaingia ndani nitafungua fungua sijui hicho kitanda chenu sijui hizi panzia panzia mimi nitaondoka nazo natia begani naamsha.
Sikiliza Chefu, nimeshakwambia mimi hela yako na ya nini ufanye yote hayo? Chefu, nimeshakwambia mimi nakuletea. Tusifikie huko jamani.
Au nifanye action nikabebe hata kitanda chenu sijui kama mna kitanda sijui mna mkeka.
Hapana bwana, hapana.
Mnione mimi nani eh?
Usifanye hivyo. Mimi nina kiasi kidogo hichi hapa. Naomba kupunguza deni.
Wayaona mambo, nayaona mambo. Pa! Lete.
Chefu, msikiliza bwana, mimi hela yako mimi nitakupa. Itunze sasa, tutapika nini humu ndani ya mboga hiyo? Chefu, mimi
We, umenizoea sana eh? Umenizoea sana eh? Wewe. Lete. Mbona vipi hivi? No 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 no. Kununa wanunia mimi nuna. Mambo si ndio haya? Umeona? Unajua sometime moja una akili, kuna muda sijui akili zako unazipeleka wapi Mungu alabi.
Mbona leo ulivyonyoka? Alafu kitu kimoja. Umeona hii pesa yenu hii. Hii hapa hii. Hii haihusiki hata kidogo katika pesa yangu. Yaani hilo deni langu ninalowadai haihusiki. Hii sasa na kifuta jasho ile, nenda rudi, nenda rudi.
Lakini si tumepunguza deni, unasemaje haihusiki jamani?
We, mimi namaliza mafuta mengi, yaani hiyo nenda rudi, nenda rudi, namaliza maji mwilini huko. Alafu umeona soli inaisha kwa ajili yenu. Hii sasa na kifuta jasho.
Sasa huo ni uonevu huo chefu.
Wewe utajua wewe na Mungu wako. Na mimi ndo naondoka hivi. Jali wala nini. Nayaona mambo, kayaleta mambo.
Umempa hela ya nini hiyo? Eh? Utegemee sasa kule mtaji tutaanzia na nini?
Lakini bibi, sasa tungefanyeje? Angetuzalilisha huyu.
Kuzalishwa kitu gani? Sasa unategemea sasa hapo tutapika nini sasa? Eh? Ipo siku nitakuja kumpiga panga la uso huyo mimi, hata kuja kusahau kwenye maisha yake. Yaani kama maisha mengine ndio yako hivi. Mimi naumia. Siku ni sisi tu ah.
Usilie sasa.
Ah, tajiri la matajiri. Naona sasa hivi duka limesheni, limependeza. Unajua kipindi kile hauna pesa, nilikuwa nakuita Mwakioma. Lakini sasa hivi una pesa? Ah, nakatisha nakuita mwa. Basi unaona duka limependeza ili mwenyewe. Sasa bwana, kazi yetu tayari imeshaisha. Kwa sababu tayari Sandra ameshaanza kutumia pesa zako. Na nakuahidi ipo siku yeye mwenyewe atakuja. Sasa unanielewa mimi?
Nadhani hilo ni jambo zuri sana. Na nikwambie tu kitu kimoja. Utakapofanya kazi yangu vizuri na ukimaliza hii kazi, na kuahidi. Unalijua duka la bondeni kule? Lile ambalo liko karibia na kwa waziri?
Kule bondeni?
Yeah, hapo maeneo kwa waziri.
Mimi bwana, karibia maduka yako yote nayafahamu. Sasa lile la bondeni nisilijue mimi? Nalijua. Najua vizuri.
Sasa lile duka kidogo naona uvivu kwenda kule kutembelea mara kwa mara. Nitakupa usimamizi.
Ah?
Yeah.
Lile? Ah, kuna nini? Kuna nini tena? Basi, imeisha hiyo. Sasa kuanzia leo nitatia jitihada na bidii na hakikisha mpaka Sandra unampata. Haki ya Mungu atakuja kwako. Yule, niachie mimi hiyo kazi. Imeisha. Sasa tajiri, kitu kimoja basi, unajua unaelewa bwana, wewe sina kitu. Sina kitu.
Wewe kila siku tu unataka njuruku, kila siku njuruku.
Ah, hamna. Sina kweli, si unaona? Mifuko meupe. Hamna kitu. Umeona? Sina kitu boss. Nipo mweupe.
Na hii nini tena?
Hii dale si umeona? Hii dale kimasuala ya jasho jasho nini, sielewa.
Ah ah.
Dale. Unaelewa bosi?
Uishi vituko bwana wewe. Bwana leo kwa sababu jua kali, wewe jipoze na hii.
Bosi, hapo umemaliza. Yaani hapa nikienda kuchanganya na vitu vyangu na kuwa mpya.
Ah, kama kuna lolote tutawasiliana.
Hii inatosha hii. Imeisha hiyo. Give me 5.
Haina noma. Ngoja nipige mahesabu kidogo.
Ah, baadaye.
Mungu wangu, hivi mpaka lini haya maisha? Mbona kila siku sisi tu, hakuna uafadhali? E Mwenyezi Mungu, sitaki kuamini kama Mwakioma ndo njia yangu ya mafanikio. Kwa nini unanitia majaribuni? Kumbuka yule ana mke, nawezaje kuwa kwenye mahusiano naye? E Arabi, nitoe kwenye hili dimbwi la dhambi, naogopa.